Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Unavyoambiwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Emmanuel Arnold Okwi kutokea Uganda kwa sasa anahusishwa kurejea katika klabu ya soka ya Simba. Hii imekuja baada ya mchezaji Emmanuel Arnold Okwi kutangaza kuachana na klabu yake ambayo alikuwa akiitumikia ya nchini Misri iliyokuwa ikifahamika kwa jina la Al Ittihad Alexandria aliyojiunga tarehe 1 Agosti 2019. Tunaona mchezaji huyu ameweza kudumu kwa misimu miwili ndani ya klabu hiyo, lakini mwishoni mwa msimu huu tunaona ameweza kutangaza kuondoka katika klabu hiyo ya soka ya Alexandria Al Ittihad, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Emmanuel Okwi ameweza kuandika ujumbe unaosema hivi: "Let's slow down for a second and see where to go", akimaanisha kwamba kwa sasa anaangalia ni wapi anaelekea, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine ameweza kumaliza mkataba na klabu hiyo ya Alexandria Al Ittihad. Lakini ukiachana issue hiyo, ifahamike mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mo Dewji kwa sasa anadai kwamba bilionea huyo wa Simba Sports Club ndiye aliyeshawishi kufanikisha dili la Emmanuel Arnold Okwi kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ni mchezaji ambaye alifanya makubwa akiwa na klabu ya soka ya Simba katika misimu ambayo aliweza kuitumikia Simba Sports Club. Okwi aliweza kuitumikia Simba katika misimu mitatu tofauti. Yaani kuna mwaka alisajiliwa tarehe 1 Januari 2010 Simba Sports Club akitokea SC Villa, lakini kwa upande mwingine aliweza kudumu kwa muda wa miaka miwili kisha akatimkia klabu ya soka ya Yanga 2013 na Yanga akacheza msimu mmoja kisha akarejea Simba Julai 2014. Baada ya hapo akacheza msimu mmoja akatimkia Norway katika klabu ya Sogndal SK, na baada ya hapo tukaona aliweza kurudi SC Villa, na sasa tunaona 2017 aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa mara nyingine tena, na msimu huu tunaona aliweza kuisaidia Simba Sports Club kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo aliweza kuipeleka Simba mpaka hatua ya robo fainali kabla ya kutolewa na TP Mazembe. Sasa baada ya kufanya vizuri Okwi aliweza kutimkia katika klabu ya Al Ittihad Alexandria ya nchini Misri, na sasa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mo Dewji anasisitiza mshambuliaji huyu anayefahamika kwa jina la Emmanuel Arnold Okwi arejeshwe katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ifahamike Simba wana mpango wa kumuuza mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone kwa dau la bilioni 5.7 fedha za Kitanzania. Kwa hiyo wanasimba wajiandae kumpokea Emmanuel Arnold Okwi kama mrithi wa mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye Simba wameweza kutangaza kwamba wanampiga bei mwishoni mwa msimu huu, na tunaona vilabu vingi vya Misri, vilabu vya South Africa vimeonyesha nia ya kutaka kumsajili Luis Jose Miquissone, na sasa mrisi wake ambaye mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba ameweza kumtaja ni Emmanuel Arnold Okwi, kwa sababu ni mchezaji ambaye alifanya mambo makubwa sana akiwa na klabu ya soka ya Simba. Vile vile Emmanuel Arnold Okwi yeye mwenyewe ameweza kusisitiza na kusema kwamba anatamani kurejea Simba Sports Club kwa sababu kwa sasa Simba inafanya vizuri, na tunaona kwa upande mwingine ataisaidia kufanya vizuri zaidi ya hivi inavyofanya. Atacheza kwa moyo wote kwa sababu ni moja ya timu ambazo zimeweza kumpa mafanikio makubwa sana, na anaamini kwamba dili lake la kujiunga na klabu ya soka ya Simba litafanikiwa kwa sababu Simba wameweza kuonyesha nia ya kutaka kumsajili wakisisitizwa na mwekezaji na mwenyekiti wa bodi Mo Dewji. Hebu dondosha maoni yako kati ya Luis Jose Miquissone na Emmanuel Arnold Okwi, nani anayestahili kuichezea Simba msimu ujao? Dondosha maoni hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.